Kuna wananchi wamekaa mbali kule, wakuja hapa karibu jameni. Wale wananchi wako mbali kule wakuja hapa karibu, wale wako nje huko waruhusiwe wakuja hapa karibu, ndio tuonane kwa macho. Askofu wetu Daktari Njuguna, maaskofu wale wengine wote, mama wetu Mama Charity, familia ya mzee wetu Mzee Patrick Ntoainaba ama Ntoanaiba, na watu wa hapa Meru na Igembe, hamjambo? Andu betu mogeni, mogeni kairi. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi kwanza nataka nilete rambirambi zangu za marafiki wenu wengi, akiwemo naibu wangu wa rais Profesa Kithure Kindiki, wafanyikazi wote wa serikali ya Kenya, kwenu kwa watu wa hapa Igembe na kwa familia ya Mama Charity na ndugu yangu Mheshimiwa TJ ama Julius Taitumu ambaye ni mbunge wenu, nikisema poleni sana kwa sababu ya mzee baba wetu Patrick. Mimi nilipata habari hii kutoka kwa rafiki yangu Julius, mbunge wenu, na nikasema ya kwamba kwa sababu nilikuwa tayari nimepanga mambo mengine, nikauliza naibu wangu wa rais aende anifanyie hiyo kazi ndio niweze nifike hapa niomboleze pamoja na nyinyi. Nasema poleni jameni. Na nasema hivyo kwa sababu huyu mzee wetu, mzee Patrick Ntoanaiba, ako na historia na ako ni kielelezo mzuri sana. Tumesoma historia yake, ni kwamba mzee alijitolea, akawa ni mtu wa bidii, akawa ni mtu wa kujituma. Mumesikia amejituma akaenda kule Nanyuki, akajituma akaenda mpaka akafanya kazi kule Nakuru kwa mambo ya reli, akajituma akaenda mpaka Kwale kule Ramisi. Huyu mzee pia akajituma mpaka hata akafika Shimo la Tewa, akawa ni mtu wa kujituma na ni mtu wa bidii. Vile alienda mpaka akafanya kazi katika Kenya Railways kule Nakuru. Mimi ninaamini ya kwamba kama angekuwa bado kijana leo angekuwa anafanya kazi pale Rironi tukiendeleza barabara hiyo ya kwenda Mau Summit, kwa sababu alikuwa ni mtu wa kujituma na bidii. Mimi najua ya kwamba huyu mzee, na mimi nataka niwaeleze vijana wake walio hapa, mkifuata hatua na kielelezo ya baba yenu ama nyinyi kama wajukuu wake, pia muwe na bidii vile mzee baba wetu alikuwa na bidii. Mnasikia alienda mpaka Kwale kule kwa Ramisi Sugar. Mimi najua pia huyo mzee kama angekuwa bado kijana barubaru na amesikia ya kwamba tunaenda kujenga refinery kule Lamu, pia angekuwa amefika kule Lamu kufanya hiyo kazi ya kujenga refinery. Na nyinyi vijana wake mfanye namna hiyo. Mimi nataka niwakute kule Lamu vile baba wenu alikuwa kule Kwale, wakati tutaanza kujenga hiyo refinery mwezi wa 10 mwaka huu. Huyu mzee vile vile, kwa mimi kumsoma historia yake, ni mtu ambaye alilea familia. Sio kawaida na sio rahisi kwa mzazi kumlea mtoto wake mpaka akawa kiongozi, vile Taitumu ni kiongozi wa constituency hapa. It is the pride of every parent to make sure that their children not only succeed, but it is a high privilege for your child to be a leader in a constituency, in a county, or in a country. Kwa hivyo, huyu mzee alifanya bidii kwetu sisi ambao tuko ni wazazi, na hapa wazazi ni wengi, mimi nikiwa mmoja wenu, ya kwamba watoto wetu vile mzee Patrick ametuonyesha, tuwalee kwa njia mzuri. Changamoto tulio nayo kama wazazi ni kwa sababu hatufanyi vile mzee wetu hapa Patrick alivyofanya na watoto wake. We must learn from him as parents. We must take time to make sure that we bring up families, children, mentor them, make sure they are responsible citizens, the way mzee Patrick Ntoanaiba alifanya. Na ndio sababu leo mimi nimefika hapa, hata ingawaje sikupata kufanya kazi na mzee kwa karibu, nimekuja hapa kumuenzi, kumsherehekea maisha yake, kwamba alikuwa ni mwananchi wa taifa letu la Kenya, mtu wa bidii, mtu wa kujitolea, alilea familia yake vizuri na ako na historia ambayo imeandikwa ya kufanya kazi hapa Igembe na katika sehemu zote za taifa letu la Kenya. Tunasema wakati mzee anaenda kupumzika, sisi tunamuenzi, tunamshukuru Mungu kwa maisha yake, na ile ya muhimu ambayo tunaweza kufanya ni kufuata hatua zake, the way he performed as a parent, vile alisimamia familia yake, vile alijituma akawa ni mtu wa bidii. Tufanye hivyo kwa heshima yake. Mimi nataka niwaambie watu wa Meru, mimi nilikuwa hapa karibu wiki 3 zilizopita, na ningekuwa hapa kesho kwa sababu nilialikwa na kanisa letu la Methodist nikuje hapa kesho. Nitaomba askofu, kwa sababu Askofu Maromba yuko hapa. Nitakuomba ya kwamba kesho unikubali nitume naibu rais akuje anisimamie katika hiyo kazi, kwa sababu pia nitakuwa na kanisa ingine kule Kitui. Na kwa sababu huyu kijana wenu naibu wa rais ni mtu wa bidii, mimi ninajua ya kwamba kila mahali nimemtuma anatimiza vile mimi mwenyewe ningefanya. Ni mtu wa kujituma, ni mtu wa kujitolea, ni mtu mwenye ako na akili, hana ukabila, hana chuki na hana kiburi. Kuna wengine wakipata nafasi ya uongozi wa kiasi wanakuwa na mambo mengi. Sitaki kusema ni kina nani hawa. Ati mnajua? Okay. So mimi nasema asanteni sana kwa kutupokea hapa leo. Nasema ndugu yangu Julius Taitumu, pole sana kwa kumpoteza mama mzazi, baba mzazi. Na mimi nataka nikueleze ya kwamba we are very proud of you as a leader. Wewe umekuwa kiongozi wa kujitolea.
Mimi nataka niwaeleze watu wa hapa Igembe North, huyu mbunge wenu ni mtu wa bidii. Mara ananitembelea, tunaongea mambo ya Igembe North na mambo ya Meru County. Wakati nawatafuta hawa viongozi wa Meru County, mmoja wao ambaye namtafuta kwa urahisi ni huyu Taitumu, na ni mtu ukimtuma ni mtu mwaminifu, ile ametumwa nayo anafikisha. Kuna mambo mengi tumefanya pamoja na yeye hapa kwenu. Kwanza alikuja akaniuliza mambo ya title deed, akaniambia, Bwana Rais, tuko na shida ya title deeds Meru, lakini shida kubwa zaidi iko Igembe, na ile kubwa zaidi ya kuliko iko Igembe North. Nilimtuma hapa huyu Taitumu na gavana wenu na waziri wangu Alice Wahome, wakakuja na title deeds 30,000 ya kwanza tukapatiana. Sasa mimi nataka mjue zile title deeds za kwanza zilifika, zile za pili mimi nitakuja nazo mwenyewe. Alikuja huyu muungwana akaniambia ya kwamba tuko na matatizo ya mabarabara hapa. Kakuja ya kwanza hiyo barabara ya Kaelo Kamukunji kwenda mpaka Mutuati. Hiyo barabara contractor alitusumbua kidogo, nimemnyorosha, nimemrudisha, hiyo barabara yenu atakamilisha. Akaniambia pia tuweke barabara ingine, hiyo mmesikia akisema ya kutoka Mea na hata mpaka Buluu, na iungane iende mpaka ishike Ndonyo. Hiyo barabara tumeweka milioni 113, contractor amefika tayari, atawatengenezea ndio iwe rahisi sisi kukabiliana na wale wakora ambao wanasumbua na mambo ya wizi wa ng'ombe. Lakini vile vile nilikuwa hapa Andobetwe na nikasimama hapo nikawaambia, tukijaliwa na huyu muungwana Julius, mkimchagua kama mbunge na mimi kama rais, hiyo barabara tutawawekea lami. Si ni kweli? Sasa contractor yuko hapa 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 Kaelo, amefika wiki mbili iliyopita. Mimi nataka aanze barabara kidogo, asonge songe. Baada ya mwezi moja ama mwezi moja na nusu nikuje ni launch hiyo barabara, tutengeneze itoke hapa Kaelo iende Mulika, iende Andobetwe. Na huyu mjamaa ameniambia ya kwamba anataka ile ya kutoka Lare kwenda Andobetwe pia hiyo itengenezwe. Nitafanya hivyo. Sawa sawa. Nataka hiyo ifanyiwe marekebisho. Si namna hiyo? Na itoke hapo Andobetwe iende mpaka Kina. Si namna hiyo? Hiyo barabara tumekubaliana, tumeweka pesa 1.7 billion, tutawatengenezea tuwawekee lami. Tumekubaliana jameni? Vile vile amenieleza mambo yenu ya stima, na ndio sababu hiyo tumeweka pesa shilingi bilioni 2.3, 3.3, 2.3 billion ya mambo ya stima, na tutahakikisha kwamba hii Meru haiwachwi nyuma. Vile vile watu wa Meru, mimi nataka mjue, wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya, hawa wabunge wenu wote tumeketi chini na wao sio mara moja tukipanga mambo ya Meru, na ndio sababu hiyo leo tuko na miradi kupitia kwa Housing Fund, tuko na miradi ya shilingi bilioni 20 hapa Meru County. Soko tunajenga soko 24 hapa Meru, 24. Tumeweka pesa 3.6 billion ikiwemo soko yenu ya hapa Mutuati, soko ya Lare, na mimi nataka hiyo Antobetwe hapa, tutapangana na huyu muungwana tuone vile tutafanya. Zile soko zingine zinaendelea Meru hii, soko 17 tayari inajengwa.
Sokoine bado tunachora ndio tuweze kuanzisha. Affordable housing inaendelea hapa Meru. Program ya hostels ya vijana hapa Meru, tuko na hostels kwa zile technical training colleges yenu, university yetu ya Meru, KMTC, tumeweka hostels ya vijana 6,000 watakuwa na hostels in Meru County. Hiyo kazi yote tunafanya tukishirikiana. Wakati walikuja kwangu wakanieleza ya kwamba hospitali ya Meru haiko katika kiwango kizuri, nikatoa pesa ya serikali shilingi bilioni 1, nikatumana wanajeshi wakuje wajenge hospitali yenu. Na mimi nataka kabla ya mwisho wa mwaka huu nikuje nifungue awamu ya kwanza, alafu tuendelee na awamu ya pili. Vile vile mumesikia, tulikubaliana ya kwamba, na mimi nilisimama mbele yenu wakati nilitafuta kura zenu, nikawaambia sio vizuri mtu auze shamba yake ama mifugo yake alipe gharama ya hospitali, na ndio tukatengeneza universal health coverage. Hapa Meru watu ambao wamejiandikisha kwa SHA ni watu 690,000. Mimi nawauliza, bado tuko na watu karibu 800,000 hawajajiandikisha. Mimi nawauliza watu wa Meru, tunataka kila mwananchi ajiandikishe ndani ya SHA, ndio sisi tuwe na data ya kupanga vile tutahakikisha madawa ya kutosha, tuweke vifaa hospitali ya kutosha, na pia tuwe na wauguzi wa kutosha. Mimi nawauliza, ili tuwe na mpango ya sawasawa hapa Meru in the last 1.5 years, nataka mnisikize kwa makini. In the last 1.5 years, kwa mwaka moja na nusu ambayo imepita tangu tuanzishe SHA, tumelipa gharama ya hospitali hapa Meru shilingi bilioni 5.6, 5.6 billion shillings has been paid to facilities in Meru County, pesa ambayo haikulipwa na NHIF kwa miaka 10. That is what we are paying. Na mimi nataka niwahakikishie, mahali bado kidogo tunataka kurekebisha, tutarekebisha mpaka tuhakikishe hakuna tena mwananchi anauza shamba yake ama ng'ombe yake ama mifugo yake ati anaenda kulipa gharama ya hospitali. We want to make sure matibabu isiwe ni starehe ya watu matajiri, matibabu iwe ni haki ya kila Mkenya, kwa sababu hiyo ndio katiba inatuamurisha. Sio kama tunaelewana? Vile vile mimi nataka niwaeleze katika hiyo safari pia tumekubaliana mambo ya barabara mpya ambayo tumeweka budget ya Meru ni 252 kilometers of new roads in this Meru County. Na tumeongezea kwamba ile Nithi Bridge ambayo imetusumbua miaka nyingi, watu wanazika watu kwa sababu ya hiyo Nithi Bridge, tumewapatia bilioni 7, na hiyo barabara mimi nitahakikisha kwamba hiyo daraja imejengwa ndio tuweze kukomesha maafa katika hiyo sehemu, na kazi zile zingine zote ikiwemo mambo ya usalama. Wakati tulipata matatizo, tuko na shida kidogo hapa ya watu wakora na wezi wa mifugo. Nimetumana askari wengine 200 wakuwe hapo, na nimesema ijengwe permanent. Musikuwe na wasiwasi, mambo ya ukora na wizi wa mifugo yenu tutakomesha. I want to assure you. Nimeongea na hawa wabunge wenu, nimeongea na gavana wenu na viongozi wale wengine, na tumekubaliana. Na mimi mwenyewe nimeweka mikakati ya kutosha kuhakikisha kwamba tunakomesha wezi wote